Wewe mwanangu wewe.
Mwanangu mkeka sasa hivi sumu nataka kutiki mwanangu.
Wewe angalia tu mechi za kubeti tu mani.
Ah, sikiliza yani.
Hata waongeze zingine.
Wewe uniongeze miti zangu ni hizi.
Mbili tu. Ipi na ipi ya bwana?
Ah, sasa nataka nini nikwambie kama vile mgeni na mimi mwanangu. Kila siku ujue kabisa timu zangu ni zipi. Unataka kunichawikia.
Na mafiliki mengi kichwani.
Ah, mafilifili yako kichwani mwanangu, mkeka leo Kigoma. Mchawi wangu najua upo karibu yako.
Au sio?
Ah, ndio hicho nishakwambia. Ah, huyu nampa mbili. 200. Oh.
Ongeza basi ile ya ndili ile ya Madrid ongeza ni.
Madrid.
Eh.
Sasa Madrid. Akichana mkeka utanilipa.
Aweza kachana mkeka kana Ah, sikuja kulipa tu ya timu moja tu, sio timu zote yani.
Ah, ina noma.
Yaani kwamba ndio endelea tu kubeti tu kwa mwanangu. Mimi nitakulipa tu timu moja, hiyo nitakulipa.
Ah,
Mchuchu. Blaza, mchuchu.
Dada. Samani dada. Wa vipi mwanangu, mbona? Mambo. Show show. Naona mguu wa kuingia yani. Naona mguu wa kuingia yani umetoka hivi unaelekea hivi. Mambo ni huyu huyu yani Unyakyusa mwingi smile. Samani lakini ningetamani kujua jina lako ni nani? Mimi naitwa Zero Brain.
Okay.
Naitwa Anna.
Ndio.
Sasa una jina zuri. Bro, endelea kubeti. Oh, endelea kubeti mwanangu. Mpe. Sasa Ana, samani. Labda najua wewe utakuwa ni mwenyeji mitaa ya huku. Na kitu kimoja tu. Mimi nikwambie.
Niambie.
Labda kwanza una simu?
Ndio nataka kujua.
Ai, yani lazima.
Ndio ulichoniitia.
Hapana, sijakuitia hicho kitu na dada Ana. Mbona unataka uwe mkali tena? Mambo tunaongea taratibu.
Okay, tuende kwenye point.
Kwenye point. Sawa dada. Unajua mimi toka nimekuona unakuja hivi nikakuangalia. Nikaona unafaa nikwambie uongo ambao si kumwambia mtu yeyote. Naruhusiwa kukwambia huo uongo ambao wewe kidogo unakufaa.
Uongo sitaki kuongea, nataka kuambia ukweli.
Maana yake kilichopo moyoni mwangu natamani kwambia.
Okay, niambie.
Sawa. Unajua toka nimekuona unapita hapa, moyo wangu ukavutiwa na wewe, inamaanisha nikatokea kukupenda, yani nakupenda, namaanisha hivi.
Kwa nini unanipenda?
Sana yani nashindwa, yani natamani hata nikuoneshe moyo wangu unavodunda dunda, yani wewe ni kama moyo mapigo.
Kwa nini ukapime kisu hapo kwa ajili yako?
Yani hata sio tu kisu, yani hata ukichukua nondo ni wewe, yani niko tayari, lakini
Tuchane tuone moyo unavyoenda.
moyo wangu jinsi gani ambavyo yes, unadunda kwa mapigo ya kuonesha kweli nampenda Ana. Nakupenda, lakini Ana, mbona nimejaribu kuelezea ukweli wa moyo wangu.
Okay. Kwa nini unataka?
Ah, mimi nakasali pale kuna nyumba fulani hivi namba 104 nyeupe hivi na geti la blue.
Okay, sawa. Nadhani nitakusikia. Nadhani nikuachie sijui namba.
Namba simu?
Tutawasiliana.
Namba, okay, wewe namba simu. Umebeti? Ah, tumebeti. Unaanza kubeti. Nikupe yangu yako?
Yoyote ile kama
Andika ya kwako humu, maanake namba zenu ndio unyama mwingi. Namba ndio hii. Ana. Niandike Ana dada Ana. Ana mzuri. Ana ubuyu. Dada unacheka vizuri kama una dhambi hivi.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Tuwasiliana.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Jina langu fulani hivi naitwa Zero Brain.
Okay,
Au unaweka mbele 67 67. Jina langu limekana vile. Dada unacheka kama una dhambi vile. Mashallah.
Tutawasiliana.
Sawa dada. Unaitwa Ana?
Ndio.
Anastasia wewe. Da, nashukuru nalitamka jina langu vizuri. Kama vile mamangu mzazi, haleluya. Dogo mtoto ameshatiki. Yaani hapo mtoto ametiki kidogo, mimi hata kubeti Madrid sijabeti, kwanza na hicho sijabeti, Madrid sijampa, lakini timu zangu mbili uhakika.
So kesho kutwa unaenda kwa babu yako wewe.
Mwanangu huyo ni uhakika. Mimi pale si ndio maomboy mwanangu. Mwanangu, huyu mwanamke mimi najua jinsi gani ambavyo utaenda. Kwanza yule mwanamke kule atafika lini, saa ngapi na nani atamuelekeza. Kwanza mwanamke huko alivyomuona mwanangu anaweza kafika kule.
Hawezi.
Huyu hapa nikitoka kule napokuja kukusalimia wewe, Ana uko wapi?
Yeah.
Mtoto anaitwa Ana dogo. Ana uko wapi? Niko sehemu fulani.
Eh.
Oh, mashauzi. Niko sehemu fulani.
Mm.
Mamilo, basi tuonane place fulani hivi akija.
Yeah.
Mtoto ni kumjaza tu. Dakika za kuhesabu watu wenzao.
So, sasa uje uende uje uende urudi.
Sasa ndugu yangu naye unataka kunipanikia. Sasa kule shida nini mwanangu? Mtoto ndio huyu amesema ananifikiria mpaka ameomba namba, mtoto ametiki. Ile vipi? Twenzao basi. Au unamtaka mwanangu, mbona kinyonge kichovu ni vipi naye? Au sio mwanangu?
So ndio.
We, na umekuwa ana.
Njoo, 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 njoo. Njoo nikwambie Zilo. We Zilo, njoo nikwambie. Zilo, njoo nikwambie. Hapa ndo wapi? Kwa hiyo hapa ndo Sai. Wanaume nyie, mbona waongo, mnafaidika na nini? Wapi hapa?
Hapa kwa babu.
Hapa anakaa babu. Tangu lini umeanza kukaa babu?
Juzi jana, angalia juzi jana nini? Ana wiki mwaka juu nanilia ile hivyo toka zamani tu.
Kwa hiyo babu yuko
Babu alikufa.
wasema sema kwa babu. Babu mwenyewe yuko
Alikufa.
alikufa. Yule anayekaa hapa nani?
Hapa ni babu.
Na kule unakaa kwa nani?
Na kule. Nenda kumsalimia jamaa tu kule.
Sijaelewa vizuri. Umesemaje?
Nenda kumsalimia jamaa tu kule, sio
Wewe siku umeniambiaje?
nakaa nanilia Sai.
Ehe. Hapa ndo Sai. Wewe mwanaume wewe. Wanaume mbona waongo nyie?
Sio.
Mnafaidika na nini?
Lakini si nikwambia nakaa Sai.
Kwa hapa ndo Sai.
Babu ameniita.
Kuna wanaume na magunia. Sasa huyu sio mwanaume, jina gunia. Hata bure sibebi.
Ila maisha ni huko anaenda wapi sasa mimi? Ila nakaa Sai itafanyeje? Sijakarudi. Babu naye alifariki.